Sure, it's not big satisfaction for us because we wanted to win the different games, but we don't succeed to find the solution offensively. But like I said, some players, some offensive players in my team, they need to find again their best level to improve our football offensively, because we continue to find the different situation to play, to build up well, but in the last zone in the pitch, we don't have the same ability like the first half to make the difference. So we need just to continue to work to help our players to find again their best level, and we start again to win. No, like I said, offensively, because when we build up, we don't have difficulties to build up our game. But it's not enough, because when you build up, you create some space you need after to use well the different space. And we don't succeed to do that. So like I said, we need just to continue to work to help the different players to find again their best level. Because just the technical qualities, it's not enough. It's not enough. Sometimes you need to have more quality mentally to accept to repeat the effort. And when you see some players in the different situation offensively, they walk, they don't run, they walk. The problem it's maybe physically. So like I said, we continue to help them to improve their physically to find again their best level.
Okay, second round.
The season it's long. It's long. Many people make a conclusion after two games. The football, it's not a science, exact science. You can start well and finish bad. Some you can start bad and finish well. It's the football. The football, it's not a science exact. If you want to conclude the season now, you can give the trophy to a team, one team.
Still you have another game away from to Singida. How can you say about it?
No, we don't have enough days to train. Now we need just to recover well and to support mentally my players to find again, like I said, their level. Because technically they have their level technically, but it's physically they need to grow up.
Kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu, alafu pia nipongeze wachezaji wangu hivi nao hata wewe mwandishi kwa jinsi ambavyo wanafuatilia NBC Premier League hivi kwa sasa timu ambayo iko kwenye top performance ni Azam. So it's not easy kupata point kwake. You need kujiandaa, kujiprepare kwenye kila eneo. Kwa hichi ambacho kimetokea sio kwamba labda tulikuwa tumekusudia kwamba tupate pointi moja. No. We need to play na timu ambayo iko kwenye best performance, top performance, kujiangalia kwa kila muda. Kujaribu kuangalia, tumekuja kuanza kipindi cha pili down kidogo na wenzetu wameweza kupata ile goli na kuequalize. Lakini pamoja na yote, mimi niseme niwapongeze timu yangu kwa understanding kubwa ambayo tumekuwa nayo na tungeweza kuwin game. So mchezo ambao unakuwa kuna makosa yanaweza kutokea individual, kuna makosa ambayo ni collective yalitokea mpaka wakasawazisha goli, lakini bado tulibaki kwenye plani na kuangalia kwamba jinsi gani ambavyo tunaweza tuka maintain kuwa na good performance kwenye hii mechi, kwa sababu ligi yetu kwa sasa kuna timu tatu ambazo ziko top, nao Azam naye ipo. Kwa hiyo it means kila department we should be kuwa tayari kwa kila muda, kwa kila second. Kwa hiyo tumekiona kuna kitu kizuri ambacho tumefanya na kuna vile ambavyo sio vizuri, we need to correct it fast ili mechi inayofuata baada ya hizi siku mbili tuwe best zaidi. Ni kula concentration tu, hakuna mapungufu makubwa sana. Kama mwalimu nafurahia kwamba kuna vitu vingi ambavyo kwa kadri ya muda unavyozidi kwenda kuna vitu vimedevelop kwa wachezaji wangu. Kwa hiyo ni concentration kidogo tu ambayo inatokea, we need to correct kwa muda mfupi, lakini naamini tutaendelea kuwa bora zaidi kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Mimi niseme kwanza Kwa mechi nne nao tuna mechi tatu. Yanga tuliruhusu goli mbili, tukaja kucheza na Singida tukaruhusu goli moja na leo tumeruhusu goli moja. Lakini kwenye goli za kufunga nao pia tuna goli nyingi. Tumefunga goli tatu, tukafunga goli moja, maana tuna goli nne. Leo tumefunga, leo tuna goli tano. Kwa hiyo tumeruhusu goli nne kwenye mechi tatu lakini tumefunga goli tano. Kuna improvement. So kuna improvement, we need kuendelea zaidi hapo, push na kuweza kupunguza hayo makosa ambayo yapo na kuweza ku concede goal zaidi. We need to kupata matokeo nyumbani. Hicho ndo cha kwanza. First priority ni kupata 3 points. Nini ambacho tufanye kwa sasa, kwa sababu mchezo umeisha, tutajiprepare kwa timu ambayo inakuja kucheza na yenyewe ni timu ambayo iko bora, iko na wachezaji wazuri na mwalimu mzuri. Na ukijaribu kuangalia ligi kwa sasa, unaweza kupata matokeo hata nyumbani kwa mtu. Kwa hiyo tunaangalia hivyo vitu vyote na kuwa na tahadhari navyo ili tuwe na mwendelezo mzuri, ili kupata haya matokeo, ili tukienda away tuwe kwenye comfortable.
Shukrani.